Tangazo, tangazo, tangazo. Tangazo, tangazo, tangazo.
Thursday and Friday. Thursday and Friday. 2 days nitakuwa na one on one. One on one hii ingine iliisha Tuesday. Nimekaa sana bila kuwa na one on one. So watu walikuwa wengi, hata wengine nasikia walikuja na wakarudi. Na kwa sababu ya hayo mtazamaji, na nimeitwa kwa ajili ya watu, nimechukua hatua tena niweze kupata watu hawa tuweze kupatana tena na watu katika one on one. Mtazamaji, nataka uanze kujiprepare mapema kama ungetamani kunimeet katika ofisi one on one. Namba hizo unaona mbili zinaapia katika screen yako, utaweza kupigia wasaidizi wangu hawa, wataweza kukueleza. Na wewe kama unataka tupatane na wewe hiyo siku katika meza yetu ya kinabii, itakuwa iko sawa, na Mungu atatawala, na Mungu atakuonekania, na neema ya Mungu itakuwepo, na utukufu wa Bwana utaonekana, na your life will never be the same again. Biblia inasemaje? Kitabu cha Samueli wa kwanza 9 mstari wake wa tusome kwanza wa 6. Samueli wa kwanza 9 mstari wa 6 inasema, naye akawaambia, tazama katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Twende huko. 11 inasemaje? Inasema, hata walipokwea kwenda mjini, walikutana na wasichana wanatoka kwenda kutega maji, wakawaambia, je, mwanaye yuko? 12 nasema, nao wakajibu wakasema, yuko, tazama, yuko uko mbele, yuko uko mbele, Yuko uko mbele, mbele yako. Fanyeni haraka, maana hivi leo amekuja mjini, kwa sababu watu wanadhabihu leo katika mahali pa juu. Watu hao walibeba hiyo dhabihu kwenda kuona nabii Samueli. Wakasema, kimbieni, maana ako huku mbele. Na leo watu wanadhabihu wanapeleka wapi? Wanapeleka kwa nabii, maana leo nabii ako. So nataka ni kuchukue nafasi nikueleze. Nitakuwa wale wanaweza kuniletea zawadi mniletee. Wale mnaweza kuniletea zawadi mniletee. Wale wanaweza ukawa wakasema hapana. Let me tell you. Hata kama ulikuwa one on one ya last hii wiki na unaona unaweza leta mtu ama kuna kitu kwako haijakuwa sawa, unatamani kuenda kumeet nabii tena. Biblia inasema hivi mtazamaji, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 8. Sikiza. Ikiwa limeshuka neno lililo nzito kukupita wewe, kati ya maamuzi, kati ya damu na damu, na kati ya dawa na dawa, na kati ya pigo na pigo, nayo yashindaniwe katika malango yako, ndipo nawe uondoke ukwee, ndipo nawe uondoke uende mahali atakapokuchagulia Bwana Mungu wako. Uondoke kwa nyumba yako, uondoke Kisumu, uondoke Busia, uondoke Nakuru, uondoke Naivasha, uondoke Meru, uondoke na Nanyuki, uondoke Nyeri, uondoke Mombasa, uondoke Kajiado, uondoke Kitui, uondoke Makueni, uondoke Malindi, uondoke Mombasa town, uje mahali Bwana atakapokuchagulia, ambapo ni hapa. Tuko pamoja? Uondoke ukwee mahali Bwana atakapokuchagulia. 9. Uwaendee makuhani Walawi na waamuzi watakaye kuweko siku hizo, uwaulize, nao watakuonyesha hukumu ya maamuzi yako. Kama kuna mambo mazito, uondoke uende, nao watakuonyesha. Si wao wakuje, ni wewe uondoke uende, nao watakuonyesha maamuzi. 10 mstari wa 10 nasema, nawe fanya sawasawa na hukumu watakao kuonyesha mahali hapo atakapokuchagulia Bwana, nawe tunza kufanya kwa mfano wa yote watakayo kufunza. So tunapopatana na wewe one on one, hatupatani kwa sababu unaweza, hatupatani kwa sababu unajua, tunapatana kwa sababu umefika, kuna mambo yamekushinda wewe. Kama vile maandiko yanasema mstari wa 8, ikiwa limeshuka neno lililo nzito kukushinda wewe. Sijui ni nini kwa maisha yako umeona kuna kitu kimeshuka. Kwa familia yako, mmewahi angalia ukoo wenu nini imeshuka kwenu? Kwa maisha yako umeangalia ni nini imeshuka kwako? Katika pilika pilika zako umeangalia nini imeshuka kwako? Umeangalia. So nataka uchukue hiyo space na hiyo nafasi Na uamini Mungu ya kwamba inawezekana maisha yako ikachange, inawezekana ukasonga, inawezekana ukamuona Mungu akiwa anabadilisha anga yako. So mtazamaji, one on one, one on one itakuwa ni kazi kwako, uamue, ujikaze, na ninaamini ya kwamba tukikutana na wewe kwa meza ya kinabii mambo yatakuwa tofauti. Uliza waliokuweko, uliza wale walio ni miti, uliza vile na wadirect, uliza vile nawaambia wafanye. Kwa nini unaona mtu anaenda kila one on one ako? Kwa sababu kuna kitu alipata kwa meza ya kinabii. Mimi sisemi ni watu wote. Sisemi ni watu wote. Lakini siri ambazo tunaongeanga kwa meza ya kinabii inasababisha watu kurudi, kwa sababu ninaeleza mtu mambo yake kindani. Kuna mambo siwezi kueleza kwa live TV kwa sababu lazima tuwe na heshima, lazima tuwe pia tufunike mambo mengine. Lakini kwa meza ya kinabii nitakueleza anayekoroka ni huyu, na iko hivi, anafanana hivi, anakaa hapa, namba yake ya simu, anaitwa hivi, ni andi yako, ni nyanya yako, ni nani kwenu, ni jirani yako, ni mtu mlifanya kazi. Kila kitu nikupangie. Mambo siwezi panga live TV because I'm a senior prophet. Narudia tena, one on one itakuwa Thursday and Friday, kwa sababu nimeona ulimwengu wa rohoni, watu ni wengi, wanaojipanga kuja ni wengi, wanaotamani wafike ni wengi. Kwa hivyo itakuwa Thursday and Friday. Ndio baada Thursday nikiona watu 300, Friday naweza ona watu pia 300. Hizo siku mbili zinakutosha, na ninaamini itakuwa ni siku ya Mungu, itakuwa ni neema ya Bwana, itakuwa ni upako wa Mungu, na Bwana atatawala. Mungu akubariki mtazamaji. One on one again, Thursday and Friday. Njoo tuketi chini na wewe, tuongee nawe, na ninaamini itakuwa ni baraka. Wacha nikuone siku hiyo, na Mungu wa mbinguni akubariki. Make sure umekuja na rafiki. Chukua sister yako, chukua ndugu yako, chukua bwana yako, chukua mke wako, chukua jirani yako, chukua marafiki. Make sure mmekuja na wao, mnimit one on one Thursday and Friday. Karibu sana, nikuone hapa.